Sara inakwenda kufidiwa tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote ya nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Ye mwaminifu, mwaminifu. Ombeni, ombeni mtapewa, ombeni Ombeni, ombeni mtapewa, oh.
Pamoja ninawasalimu katika jina la Yesu. Abarikiwe Mungu aliyekupa kibali cha kushiriki ibada ya leo. Umefanya jambo la busara sana na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kumcha Mungu maana yake nini? Kumcha Mungu ni kwenda kanisa kama hivi, Biblia kuisoma. Ziko nguzo tatu za kumcha Mungu, na Yesu anazipambanua kupitia yule kuhani alikuwa anasali na mtoza ushuru. Yale maneno ya yule kuhani kwamba mimi ninatoa zaka na kwenda katika sinagogi, na Biblia inaisoma. Hizo ndio nguzo tatu. Ukitimiza hizo unapata sifa ya kuwa mcha Mungu. Simeoni, mtu ambaye aliishi miaka, alikataa kufa mpaka uone ukombozi wa Israeli, anasema alikuwa mcha Mungu anayeshinda hekaluni. Mcha Mungu wa dini yoyote, Jumapili kama leo hautamkuta mtaani. Mkristo yoyote Jumapili kama leo hautakuta mtaani, yuko kanisani. Kwa hiyo kwenda kanisani kuna kupelekea mahala ukapata sifa ya kuwa mcha Mungu. Kile kitendo cha kumcha Mungu kinasababisha kuwa na afya, sio kwenye nyama hii ya nje. Inasema mifupani, sembuse mwili huu, ndani kule kwenye mifupa kule unapata afya. Haleluya. Na ndio maana Wakristo wote kwa madhehebu yao kwa 80% wanakubaliana. Wote wanakubaliana kwamba Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wote wanakubaliana kwamba Mariamu ndiyo miongoni mwa wanawake wa tofauti duniani. Mpaka leo hakuna mwanamke kama Mariamu, kwa maana alipata sifa ya kumzaa Yesu. Alipewa neema na jina lake Bikira Maria limebeba historia ya kanisa. Wakristo wote 80% wanakubaliana. Tofauti yao ni kule kumwenzi. Hawa wanamwenzi sana, wengine wanamtambua tu kama mama yake Yesu, wanaishia hapo. Lakini kuna wengine wanamwenzi zaidi. Sasa hiyo ni tafsiri ya kila kanisa, ya tafsiri yake. Wakristo wote wanakubaliana kuhusu ubatizo, kwamba kubatizwa ni kitendo cha kuzaliwa mara ya pili. Lakini wanatofautiana nani abatizwe, zile sifa za kubatizwa. Wengine wanasema hapana, watoto wadogo hawabatizwi, wanabarikiwa. Wengine wanasema wanabatizwa watu wazima, maana wanasema aaminie na kubatizwa, mtoto mdogo hawezi kuamini. Lakini wote wanakubaliana ubatizo. Wanatofautiana nani abatizwe na ubatizo ufanyikaje. Wengine wanaamini ubatizo wa hivi, wengine hivi, wengine wanazamisha, wengine wanapaka maji, lakini wote wanakubaliana ubatizo, na maana ya ubatizo wote wanaafikiana, makanisa yote. Lakini wote wanaamini kuhusu meza ya Bwana, sakramenti takatifu. Lakini nani ashiriki, hapo wanatofautiana, lakini wanakubaliana. Tukio wote wanakubaliana. Haleluya. Lakini Wakristo wote wanakubaliana kwamba hili ni kanisa la mitume.
Hili kanisa tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Lakini sio hawa matapeli wale kina Paulo, kina Petro. Mtu akibisha anakuwa tu kichwani na matope, sababu hii Biblia imeandikwa babu yako hajazaliwa. Wewe kama wewe ndio msingi ni wewe. Hii andiko limeandikwa miaka zaidi ya 3000 iliyopita, wewe ulikuwa haupo. Alikuwa na maana misingi ya kanisa ni kana nabii Isaya, Jeremia, Danieli, Ezekia, Moses, Joshua. Ndio tumejengwa juu ya misingi ya hao. Tumejengwa juu ya misingi ya Senashara. Senashara ile ndio misingi ya kanisa, tumejengwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili kanisa ni kanisa la mitume, na ndio maana mpaka leo mamlaka ya utume inafanya kazi mpaka leo. Hakuna mtu amenyang'anya mamlaka ya utume kwa kanisa. Ile mamlaka ya kitume iko kanisani mpaka leo. Ni sawa sawa nikanunua gari, nikakupa gari wewe, tena kwa jina lako. Wewe unakuwa sio mnunuzi, lakini unakuwa mmiliki tena wa halali, maana umekabidhiwa gari na aliyenunua. Alikadhalika sisi ni wamiliki halali, tukitumia nguvu zile zile za baba zetu mitume na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hatuwezi kuanzisha kazi ambayo ni mpya, tukajipa jina, tukajiita sisi ni wamishionari. Kwa hiyo tukawa na adabu kidogo, tukakataa kujiita mitume, tukajiita sisi ni wamishionari. Kwa hiyo kama leo mkinipeleka Burundi kuanza kanisa, mnampeleka misionari, sio mtume, misionari. Maana Burundi pale injili iliingia miaka zaidi ya 200 iliyopita. Mimi ni misionari, sio mtume. Na misionari ni kivuli cha mtume. Yaani mtume ni kivuli cha mtume. Kivuli cha mtume, misionari. Haleluya. Haleluya. Lakini Wakristo wote wanakubaliana kwamba Yesu atakuja mara ya pili. Wote. Tena mpaka Waislamu hapo tunakubaliana. Tofauti ya Wakristo na Waislamu, Waislamu wanasema Nabii Isa atarudi. Ndio tofauti na sababu anakuja kufanya nini? Anakuja kutwaa watakatifu, kanisa. Na hata mahubiri wote tunakubaliana. Lakini tunatofautiana jinsi ya kuwakilisha ujumbe. Wakristo wengine kusema Yesu anaokoa, unaitwa baadaye na kikao cha wazee. Wewe umeokoa, usilete ulokole hapa. Unasema taratibu Yesu anaokoa. Ukisema haleluya, usilete Pentecost hapa. Wote wanakubaliana haleluya, maana Mungu asifiwe. Lakini jinsi ya kuwakilisha haleluya hiyo lazima unaweka mapozi kidogo, haleluya. Kwa wengine wanasalimiana Bwana asifiwe, wengine tumsifu Yesu Kristo. Lakini ni ile moja, maana Yesu Bwana asifiwe ni Yesu yule yule. Lakini wote wanakubaliana kwamba mnaposalimiana kama Wakristo, aidha mtasema Maranatha, maana Bwana anakuja, au shalom, au Bwana asifiwe, au tumsifu Yesu Kristo. Baada ya hapo ndio salamu zinaendelea. Na tofauti yao ya kuwakilisha ujumbe inategemeana na utamaduni wa nchi ambayo dini imetoka. Ulokole huu, Pentekoste huu ulitokea Marekani, kule ambako ilianza hip hop. Yaani Marekani hajui kuongea taratibu, hajui kabisa. Wale ni makai boy, watu wa risasi wale, tangu.
Ni majitu korofi yalikamatwa kule Ulaya kule akatupwa huko. Ile wanahuka ya ukorofi. Hii mambo walianza wao, hip hop si hip hop wao. Kwa hiyo hata kuhubiri kwao Marekani hatulii. Anahubiri kama anagombana na mtu. Kwa hiyo na sisi ambao tumechukua dini toka kwao, zile chembe chembe za Umarekani unaziona. Kuchemka chemka unakuona. Mlokole anaamini kabisa kwamba ili uonekane wewe una upako lazima useme nasema, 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 ndio una upako. Hata ujulikane wewe unaomba sana, lazima useme Mungu Baba, ninakuita wewe Mungu wa Elia. Hey, juzi tumegombana na mke wangu, alikuwa anaomba, mimi niko seburi ya tatu. Nikamwambia ndugu yangu, mke wangu wewe samahani, nakupenda sana, heshimu sana maombi. Lakini Mungu yuko mbali sana. Hiyo sauti haifiki mbinguni. Omba tu silence prayer, Mungu anasikia. Kinachomfanya Mungu anisikie mimi sio sauti yangu, ni ule ushirika wangu mimi na Mungu, ushirika wa moyoni. Sasa walokole wanaamini kusema Mungu Baba, Mungu Elia, Mungu hiyo ni emotion. Ni msisimuko tu. Mungu hata ukimwambia tu Mungu, Mungu nakupenda sana. Hata ukisema rohoni Mungu nakupenda sana, anasikia. Maana moyoni huku ndiko zinatoka chemchemi za uzima. Ndio imeandikwa, linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana moyo ndio chemchemi ya uzima. Kwa hiyo wale wenzetu, wale wengine ambao dini zao zimetoka Ulaya, wao ndio hivyo. Unajua Mjerumani na Mwingereza ni kama Msukuma na Mnyamwezi. No, Mwingereza na Marekani ni kama Msukuma na Mnyamwezi. Mnyamwezi ni Mwingereza, Msukuma ni Marekani. Unavyoona hivi tabia Msukuma na Mnyamwezi. Wanyamwezi wamepoa sana, lakini wale jamaa ni kama Mpare na Mchaga. Wanyamwezi wamepoa sana, lakini Msukuma akipenda kitu haulizagi bei. Akiuza pamba Msukuma akipenda baskeli haulizi bei, anakupa tu hela. Habishi. Ndivyo walivyo Wamarekani na Uingereza, tabia zao ni hivyo hivyo. Mwingereza amepoa, lakini Marekani maana wale ni ndugu. Chimbuko la Marekani ni Uingereza. Hata teknolojia ya Marekani aliichukua toka Uingereza, akaenda kule akaikarabati ikawa bora zaidi. Ndio. Kwa hiyo hizi dini inategemea zimetoka wapi. Ikitoka Italy, wale ndio wanafundishana kwamba unapohubiri usichemke, hata unapoomba. Kwanza uruhusiwi kuomba tu kwenye akili yako. Maombi unaandikiwa, baba mchungaji, unaandikiwa maombi yameandikwa. Huruhusiwi kusema tu tuombe mambo yako. Unasoma. Na mnasoma wote dunia nzima. Maombi ya Jumapili ya leo tutashinda ngapi? Wote yameandikwa. Leo ibada imeandikwa, mnasoma. Hakuna si Mungu amenifunulia, si nimeonyeshwa, hamna. Unasoma, unasoma na mahubiri mnaandikiwa. Mahubiri ya Jumapili ni Zaburi, wote dunia nzima. Hakuna sijui leo bwana usiku nilikuwa naomba maono, hamna cha maono hapa, unasoma. Na ndio maana kabla hajakupa uongozi wa dini yetu, kwanza tunakuangalia kama katika ukoo wenu hakuna vichaa. Huruhusiwa kuwa padri kienyeji. Wanakutafuta, je, kwenu hakuna vichaa? Baba yako hajawahi kuua? Kwenu hamna maasira hasira? Maana maandiko yanasema kuna watu wamefanywa kuwa watumishi wa Mungu, kuna wengine wamejifanya wenyewe, kuna wengine wamezaliwa na Mungu tangu asili ni watumishi wa Mungu. Wako mafungu matatu. Kwa hiyo ndio maana huwezi kuanza uchungaji ukubwani. Wanakisha wanakuchukua ukiwa bado mdogo, unakwenda shule zao.
Seminari sio, unaanzia huko ndio unapanda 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 mpaka unakwenda kupata huko juu. Uanze ukubwani, umefanya kazi TRA, umestaafu, ndio sasa Mungu ananiita. Hata Mungu hataki maskrepa. Wewe umefanya kazi TRA huko umechoka, unasema Mungu ameniita. Mungu anahitaji watu wa miaka 60 mpaka upate uzoefu, upate ujuzi lini? Si Yesu amerudi? Ndio ukweli. Ndio ukweli. Kwa hiyo baadaye hawa ndio wanafundishwa hivyo kila kitu. Kwa hiyo Wakristo yako mambo mengi ninakubaliana, mengi sana. Mengi sana. Na ndio maana Mkristo kabisa mwenye ufahamu hawezi kumtukana Mkristo mwenzake. Kwa sababu tu hawasali pamoja. Ukimwona kuna Mkristo anatukana Mkristo mwenzake, ndio ufahamu wake kuhusu Mungu, kuhusu Ukristo wenyewe ni mdogo sana. Kwa maana wakati wowote kilicho bora ni kile cha kwako. Kama wewe ungetamani niheshimu imani yako, alikadhalika heshimu imani yangu. Kwa maana Wakristo wote wanajenga nyumba moja, lengo lao siku moja wafike mbinguni. Hakuna Mkristo hata mmoja ambaye lengo lake kwenda jehanamu, hakuna. Na ndio maana aina ya mahubiri yetu wote yanafanana. Tunahimiza upendo, tunahimiza umoja, tunahimiza amani, tunahimiza maombi, maana ndiyo kitu ambacho Yesu alituachia. Naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Wakorinto wa pili mstari mlango wa 11 na mstari wa 14. Nasoma kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu. Shetani, naanzia kifungu B. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ndio kusema hatuwezi kumshinda shetani kama hatuwezi kujua fikra zake, mbinu zake, mikakati yake. Ili tuweze kumshinda adui huyu, lazima tujue mikakati yake, mbinu zake, na mwanzo wake ni nini na mwisho wake ni nini. Shalom, shalom. Katika ulimwengu huu, kwa maana ya Japani, Indonesia, Malaysia, au katika mabara saba haya, ziko tawala kubwa tatu. Sio nadharia, jambo halisi kabisa. Ziko tawala kubwa tatu. Utawala wenye nguvu nyingi sana ni wa Mungu. Ni mfano ule ule tunasema katika Afrika, taifa ambalo lina nguvu sana za kiuchumi ni Nigeria. Kwanza ilikuwa kusini mwa Afrika kwa Madiba, lakini mwaka jana imeonekana Nigeria inaongoza. Afrika Mashariki, taifa lenye nguvu sana kiuchumi ni Kenya. Ndivyo ilivyo. Ufalme wa Mungu ndio mzito zaidi, unafuatiwa na shetani, na hapo katikati ziko tawala zingine ambazo sisi hatuzijui, ni siri ya Mungu mwenyewe, lakini zipo.
Nchi kama Marekani huwa wanaona kuna viumbe wengine wanakuja na wana akili kuliko sisi. Unajua sisi tulinyang'anywa 100% ya akili. Tuliachiwa 10% tu baada ya Adam kumkosa Mungu. Hata miaka Adam alizaa watoto 60 na aliishi miaka 900. Miaka 900. Watoto 60 kwa mke mmoja. Lakini baada ya Mungu watu kumuuzi sana Mungu akatunyang'anya miaka 800. Akatochea miaka 120, wale wenye kibali sana kwa Mungu mpaka 150 kama kina Ibrahim. Ndio unasikia mzee Yakobo analalamika kwamba yeye ameishi maisha machache sana, sio kama baba zake, yani Abraham na Isaac. Nataka leo tuongee taratibu tu. Taratibu tu. Lakini baadaye miaka ikashuka zaidi mpaka 70. Ndio miaka ya Daudi, anakiri miaka 70. Ukiwa na nguvu 80. Sasa hata zile 10% ambazo tumeachiwa, kuna wengine wanatumia 1% tu. Kuna wengine 3, kuna wengine 2. Watu kina Bill Gates wale, nadhani yule anatumia asilimia pengine 7. Wavumbuzi wa masimu haya mitandao asilimia pengine 8. Watanzania na mashaka. Kama tunavuka hata 1% na mashaka. Ndio. Ndio, hakuna jambo kubwa sana kukubali ukweli. Kukubali ukweli ndio mwanzo wa ufumbuzi wa tatizo. Kama shida ipo afu unajibaraguza kwamba ipo, hiyo shida utakufa nayo. Mimi kioo changu ni familia yangu, ndio kioo changu. Kioo changu mimi marafiki zangu. Nikiona unaning'ang'ania sana kwa rafiki yako najipima, hivi huyu jamaa ni tunafanana? Maana ukitaka kujua mtu yukoje, angalia wanaomzunguka, marafiki zake. Huwezi kuwa tofauti na marafiki zako, huwezi. Ndege wanaofanana ndio utembea pamoja. Ni ukweli usiopingika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo tawala zingine ambazo hatuzielewi hizo, lakini ziko. Hizi tatu, anayefuata baada ya Mungu anafuata Lusifa. Na shetani, maandiko sasa chanzo, shetani ni kiumbe kabisa wa Mungu. Hakutokea tu. Na kuna mambo mengi sana Mungu ametuficha na ameandika. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29:9 ameandika kwamba yako ya sirini ni yangu, msiyaguse wala msipakenue, ni ya kwangu, yaliyo peupe ndio ya kwenu. Kitabu cha Warumi 15, Paulo anasema baada ya Mungu kuamua mwenyewe kumpa Farao kuwa na moyo mgumu, Mungu mwenyewe ameamua. Anasema atakaye kumrehemu umrehemu, anayetaka kumfanya kuwa mgumu wa moyo umfanye kuwa mgumu wa moyo. Kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kupotea, anasema Paulo. Pale chini anauliza, anasema kama Mungu kuna watu wameumba kwa ajili ya kupotea, mbona bado angali akilaumu? Anasema wewe ni nani hata umuoji Mungu? Wewe ni udongo katika mikono yake. Kivipi chombo ambacho kimefinyangwa na Mungu kimoja alichokifinyanga? Kitabu cha Warumi 15 Paulo anasema. Anasema na Mungu huwa anachagua watu wake si kwa matendo. Na ndio maana tangu tumboni Mungu alimkataa Isaac, akamkubali Yakobo. Hawajafanya chochote. Akamwambia nimekukubali Yakobo, Isaac nimemkataa.
Kwa Isaac anazaliwa akiwa amekataliwa tayari na Mungu. Na Mungu anajenga mazingira ya Isaac kuukana uzaliwa wa kwanza. Nani? Esau. Kuukana uzaliwa wa kwanza. Anauza uzaliwa wa kwanza kwa dengu, anamuuzia Yakobo. Unaona Mungu alivyo ajabu. Na Yakobo anasema sikupi dengu hii. Dengu ni ugali wa mtama. Yaani kitu kimoja dhaifu sana. Mpaka uape kwamba ni bwana mdogo. Mimi ndio kaka. We, kivipi? We niapie tu kwamba wewe bwana mdogo. Jamaa akisema bwana rahisi tu. Nife na njaa kati rahisi. Wewe mimi shikamo brother. Kwa hiyo mwenzake ana siri, maana Mungu alimchagua. Kuna vitu ndani huwa vinatatuka. Nilisema Jumapili iliyopita, wamoja huwa vai mbili hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa shetani ni kiumbe kabisa wa Mungu kabisa. Na jina lake halisi sio shetani. Jina lake halisi anaitwa Lucifer. Nyota alfajiri, mwana wa asubuhi. Ndio jina lake. Yesu mwenyewe anaitwa nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri, Yesu mwenyewe. Shetani naye anaitwa hivyo, Lucifer, nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri. Jitu limoja hivi. Ukiliona mwenyewe unasisimuka. Japo haina mwili wa nyama kama mtu wa asili. Hata wewe mwenyewe hivi leo ukifa wanasema nini? Watasema Lusekelo Anthony afariki dunia, mwili wake uko Muhimbili. Yeye yuko wapi? Wanasema kila neno linawakilisha kitu fulani. Hakuna neno ambalo liko hewani, wanakataa wanazuoni. Sasa kila neno, hakuna neno ambalo limetungwa bila kitu kuwepo. Lusekelo Anthony amefariki dunia, mwili wake uko Muhimbili. Yeye yuko wapi? Mwili uko Muhimbili. Yeye yuko wapi sasa? Au John Omari amefariki dunia, mwili wake unasafirishwa. Yeye yuko wapi? Mnasafirishaje mwili wake bila kumuuliza? Kwa hiyo binadamu hafagi, ile hali ya ndani haifi. Kwa hiyo shetani hata akikutokea hivi ukamuona, hayaoni macho haya ya nyama. Kuna ile hali ambayo unaposikia Mungu anasema akampulizia binadamu pumzi na tuumbe mtu kwa mfano wetu, haina maana Mungu anapua kama ya kwangu. Mfano wa Mungu ni ule uungu ulio ndani yako. Kitabu cha Hezekia kinasema shetani alikuwa malaika moja mzuri sana, anatembea juu ya mawe, sio mawe kama haya ya Ilula kule kwetu, mawe ya yaspi, mawe ya dhahabu, mawe ya rubi makubwa. Kila akipiga kinanda kama yule jamaa pale anasema Hezekia, akisema mwa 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 mwa, anaruka mpaka jiwe lingine. Anaongoza theluthi nne ya malaika kumsifu Mungu. Lakini Mungu mwenyewe hajawahi kumuona. Wanaonaga tu moshi, hawajawahi kumuona ndio Mungu. Mahali tu andika sasa kitabu cha Ufunuo, nikaona maji meupe kama bilauri, na nikaona wazee 24 wenye sura kama simba, wengine kama wanyama yani wakimwabudu Mungu, na kiti cha enzi cheupe, lakini aliyekaa haonekani. Lakini wanaishia tu kusikia harufu kwamba hii harufu hii ni ya Mungu. Ule tunasema uwepo wa Mungu. Mungu akishuka unaona uwepo wake, hata kama umuoni kwa macho, unaona kuna Mimi hata kama nikakuta nyumbani kwangu gauni, pengine mtu alikuwa anafua au hajataka kufua yuko pale, hata kama sijui, nikinusa hivi najua hii ni ya mke wangu. Kama ujuage shauri yako, hujui kikwapa cha mume wako au cha mke wako, unajua hili jasho, jasho la mke wangu hii. Wewe mama nani umeosha gauni yako hapa? Umejuaje? Nimenusa. Hali kadhalika Mungu hivyo, unajua huyu ni Mungu anatembea. Wengine wanakwenda mbali sana. Mwingine hata kama mume wake anakuja, kishindo cha mguu anajua huyu ni mume wangu. Mimi mama yangu alikuwa anajua kishindo cha baba, cha mguu. Tukikaa jikoni hivi baba anakuja kwa mguu hivi. Mama anasema fungueni mlango baba yenu anakuja. Umejuaje? Anajua kishindo cha hivi mume wangu anakanyaga hivi kiti. Unajua huyu mume wangu huyu. Kina mama hoye! Haleluya! Kwa hiyo Lusifa alikuwa na uwezo huo. Kitabu cha Isaya kinasema baada ya shetani kuanguka, Isaya anasema tangu pale mwili wake ukabadilika, ukaanza kuzalisha bakteria na virus. Tutafika tuelewana tu. Anasema mwili wake mzima Lusifa umejaa wadudu, bakteria na virus, wengi tu, hawaishi kwa billions. Na ndio maana tulisoma siku Jumapili iliyopita, anasema ole wenu mkao katika nchi, maana shetani ameshuka kwenu akijua na wakati mchache sana, tena na ghadhabu nyingi na wenye mwili. Nilikuwa nasikia juzi wanasema, wakati bado mpaka leo wanasema watu hawa madaktari wanasema si kansa ukiiwahi unapona. Sisi Waswahili kwa sababu hatuna utaratibu wa kupima, ndio maana kansa inatumaliza. Nakwambia hakuna watu wanakufa kansa kama wazungu, pamoja na kupima na kushinda kupima kila wakati afya zao, lakini kansa inaua sana wazungu. Sasa kabla mjamaliza kansa hivyo, juzi nilikuwa nasikia mpaka nimeogopa, kwa sababu wanasema sasa hivi Tanzania kila mwaka wa Tanzania 40,000 wanaambukizwa kansa kila mwaka. Sasa sijui mwaka huu itakuwa zamu ya nani, sijajua. Sijui ni wewe, mimi aka we. Na Yesu anisaidie. Katika jina la Yesu aliye hai. Sio duniani, Tanzania kila mwaka watu 40,000. 40,000. Maana kila mwezi sio chini ya watu 4,000 au 3,000 na kitu wanaambukizwa kansa kila mwezi. Lakini maajabu wanasema kuna ugonjwa unaitwa homa ya ini. Huo ndio mbaya na fuata ukimwi. Na hauna dawa. Afu wenyewe maambukizo yake sio ya hiari. Nafuu HIV ni hiari ya mtu. Ukiwa kwenye daladala mtu ana ini, ugonjwa wa ini, homa ya maini sijui, mkigusana ile jasho peke yake atakuambukiza. Umekaa kwenye kiti cha daladala au cha gari, aliyekaa pale aliacha jasho lake, ana kansa ya ini, anakuambukiza. Mkichangia taulo na mtu mwenye kansa ya ini anakuambukiza. Nini? Lucifer, shetani, mwili wake mzima umebeba kila aina ya bakteria na virus wa magonjwa. Anasema katika Ufunuo, ole wenu maana ameshuka kwenu, anaishi miongoni mwenu. Na katika Ayubu anakiri, anasema nimetoka kuzunguka zunguka huko. Yaani yeye hana makao. Leo yuko Sinza, kesho yuko wapi, hana makao kwamba nyumba hii ndio ya kwangu. Akichoka na nyumba hii kwa mzee wa upako kila siku maombi, hata nikimchanganya achanganyikiwi, ngoja nipumzike kidogo, nihamie kwa Mabukusi. Ndio. Ndio. Tafahamiana tu.
Haleluya. Baadhi ya uwezo alionao, maandiko yanasema ni pamoja na kuweza kumshawishi mtu akafanya anayotaka yeye. Ukisoma kitabu cha Nyakati, ana uwezo wa kumshawishi mtu ukatenda anavyotaka yeye. Lakini pia ana uwezo wa kumpa mtu mawazo akatekeleza anayoyataka. Maandiko yanasema Selemani alipolala usiku wa manane, Mungu Baba alimpa mawazo. Hao wote wana uwezo huo. Wanakupa mawazo nje ya utashi wako. Mimi nikikupa mawazo wewe, nataka utashi wako, unisikilize nikushawishi. Yeye anakupa mawazo nje ya utashi wako. Na ndio maana Mungu alimwambia Nuhu, ili uwe salama Nuhu, ziba safina kwa lami. Hakikisha maisha yako hayana ufa. Na ndio maana nilisema Jumapili iliyopita kwamba ndoto ni sehemu ndogo sana ya Mungu kusema na wanadamu. Ndoto nyingi ni mawazo. Hata ukibisha. Hivi nafikiri leo muhindi akilala anaota ndoto, kule kwenye ndoto anaongea lugha gani? Kiswahili. Hivi wewe ambao Kifaransa hujui unaweza kuota unasema Kifaransa? Mbona unataka unasema Kiswahili? Amen. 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 Kwa shetani ana uwezo wa kuweka mawazo yake ndani ya mtu. Ndio. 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 Na ndio maana shetani akumtumia Petro kumsaliti Yesu. Maana Petro alikuwa hana ufa. Katika eneo la fedha Petro ameokoka sana. Lakini Yuda kwenye fedha kuokoka hata kidogo. Na Yesu alikuwa na akili. Mwizi yule ndio akampa mfuko, wewe ndio utakuwa unatunza sadaka. Akizihesabu anachota zingine anaweka mfukoni. Ziko ngapi? Ziko 200 tu dinari hawajatoa leo. Na shetani akatumia eneo hilo hilo. Akamtazama Petro, hana hiyo hali. Nani amtumie kumuuza Yesu? Akamuona Yuda nafaa. Na maandiko yanasema nimewachagua nyinyi 12 sena ashara. Lakini kuna moja miongoni mwenu ni shetani. Ukishabeba mawazo, mtu akibeba mawazo ya shetani, ile roho ikamuingia, anakuwa shetani kabisa. Ukikutana na chatu, ndio nyoka chatu lile, likimeza swala, chatu anakuwa swala zaidi ya wiki moja. Maana chatu akimeza swala huwa haondoki pale. Ukimwangalia kwa haraka unafikiri ni swala, maana bado ile amevimba ile swala ndani. Mpaka ujue chatu, mpaka ile sumu imeyeyusha yule nani, ndio chatu anarudi kuwa. Kwa mtu akishaingiwa na roho ya shetani, anakuwa shetani kabisa. Wewe unafikiri wale watu walichinja wenzao pale Tanga, hivi unafikiri wale ni watu? Unaanzaje kumchinja binadamu mwenzako? Binadamu mwenzako unaanzaje kumchinja? Hivi unavyo hivi mpaka unamchinja anakoroma. Hivi inakuwaje? Unachinja wa kwanza, unaenda wa pili, inakuwaje? Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Au unaondoka na katoto karubino, mtoto wa kwangu, hajanikosea, hajakukosea, unavunja mlango, unataka unamwambia mama, nipe mtoto kama nataka nitakuua. Kale katoto mnakachukua. Hizo watu mpiga picha, mnakimbia nako. Kanajiona kako salama, kumbe ndio basi. Mnaanza kukachinja. Mnakata mkono, unaweka kwenye lambo. Mkono hivi. Yesu alisema kama siku hizo sipokatizwa Hakuna atakayeokoka. Dunia inayumba kama machela, kama mlevi, na itaanguka. Na ikianguka kama itainuka. Ndio kitu ambacho tufahamu wote. Hawa mnasikia wachawi, sijui wanga. Katika ufalme wa wachawi hatua kubwa tatu ziko kubwa tatu. Hata mganga wa kienyeji, mtu akiwa mganga wa kienyeji anapiga ramli, amepanda daraja. Yaani kwanza unaanza kuwa mshirikina. Ukitoka mshirikina unakuja kuwa mwanga. Ukitoka kuwa mwanga unakuja kuwa mchawi. Ukitoka mchawi ndio unakuwa mganga. Ndio utaratibu wao. Mshirikina ni mtu ambaye haishi. Hata unasikia wao wanaua maalbino hawa. Usifikiri walianza kuwa albino. Walianza kutoa kafara kuku, mbuzi. Na ndio maana makabila haya ya Wachaga ambao wanakula sana nyama ogopa sana. Ni ngumu sana kumkuta Mpare ameua mtu. Wachaga samani, lakini ndio ukweli. Ni ngumu sana kumkuta Mpare ameua mtu au Mbena kaua mtu. Lakini nenda Msoma. Kule wanauana tu. Yaani si tatizo. Mura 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 basi wanaua tu. Na ndio maana nakushauri binti yangu ambao hujaolewa, usije ukaolewa na mtu ambaye kazi yake ni kuchinja nyama. Wewe unafanya kazi gani? Ah, mimi nachinja nyama kule machinjioni. Sema mchungaji anasema chinja nyama sitaki, sio Mtu ambaye amezoea kuona damu amezoea, kaa naye mbali. Hata akija mwanaume kuchumbia, amekuja na VX au na Range, nataka mchumba, muulize kazi yako kazi gani? Akasema mimi ni bouncer au mimi napigana ngumi masumbwi, mwambie hey, we nenda nenda nenda. Hata kama anacheza ngumi za kulipwa, usikubali huyu kurusha ngumi kwake dakika moja tu. Ndio, dakika moja tu ngumi kwa usoni. Na ndio maana shetani ana uwezo wa kuvamia, lakini pia kuna watu wanaandaa mazingira ya wao kuwa karibu na shetani. Na ndio maana unaona mtu anakuambia ndugu yangu nisamee, sio mimi, shetani alinipitia. Mimi nafahamu kumpitia mtu ni rafiki yako bwana. Bwana nakupitia twende Kariakoo. Bwana nakupitia twende Ubungo, twende uwanja Sabasaba nakupitia. Huwezi kumpitia mtu ambaye sio rafiki yako. Mpaka mnapitiana nyinyi ni marafiki. Kwa hiyo shetani ambacho kinanifanya nivute soksi zaidi ninapopambana shetani ni vile ambavyo ana uwezo kujihuzurisha, anaruhusiwa kushiriki ibada pamoja na wana wa Mungu, kushiriki ushirika wa Mungu na malaika. Mpaka leo anaruhusiwa, na mpaka leo Mungu na shetani wana mawasiliano, hayajavunjika mpaka leo, wanapashana habari. Ndio kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu na kitabu cha Yakobo, mpaka leo anasema shetani anaamini sana kiasi kwamba anaposali mpaka anatetemeka. Shetani hasamehewi kwa sababu dhambi ilianzia ndani mwake, ndio maana hasamehewi. Kama kuna mtu ambaye anaomba toba kwa Mungu ila hasamehewi ni shetani, sababu dhambi ilianzia ndani mwake. Yeye ndio mtenda dhambi wa kwanza kabisa.
Alipotangaza uasi hivyo kwamba jamani, hey, tupindue nchi, hatuwezi kuendelea kumtumikia Mungu tusiyemuona. Nasikia tukishindwa kishindo napotea hapo hapo. Kuanzia leo mimi ndio Mungu wenu. Biblia inasema theluthi moja ya malaika wakamuunga mkono. Kakatoka mtu kamoja tu kanaitwa Mikaeli. Akasema mimi sikubali. Wewe ukubali kama nani? Mimi sikubali. Kwa sababu shetani anaitwa joka pia. Ana uwezo wa kujibadilisha. Anaanza kuvaa mwili wowote. Anaitwa ni joka, tena joka kubwa la zamani. Hiyo zamani haisemwi. Haisemwi zamani lini. Na ana uwezo wa kutema moto. Na sio moto huo wa kupikia huo wa ugali, moto tule wa kuzimu. Tena kwa ana vichwa vyake viko 7. Kwa akiamua kufanya mashambulizi, kichwa hiki na usiku kichwa chake kiko kama cha kwangu, ni bichwa hii jengo dogo. Viko 7. Kwa akiamua, Mikaeli akajua vita hizi viwezi, akasema kauli moja tu, Bwana na akukemee. Mikaeli akajua ubavu wa kumshinda huyo jamaa sina, lakini naamini Mungu yupo. Akamwambia Bwana na akukemee. Shetani na wasaidizi wake wote wakatupwa, na mchakato ukaanza tangu pale. Kitabu cha Ufunuo ukisoma 21 kinasema shetani alifungwa kuzimu miaka 1000, lakini kabla ya yeye malaika wale theluthi wote wa malaika, maandiko yanasema walifungwa shimoni. Kama unasikia wale mapepo wanawaambia Yesu usituzuru, usitupeleke shimoni, ndio huko kule ukiingia hutoki. Kama unasikia malaika sasa, Yesu tunakuomba usipeleke shimoni, tuingie nguruwe, ndio huko walikofungwa wale theluthi moja ya malaika, wale mashetani wengine, na ile eneo lao lote likafungwa. Yaani kama Dar es Salaam inaasi afu tukafanikiwa, au kama mfano tunasema kambi ya kijeshi ya Mabibo imeasi, au kama vile Itra pale Sobibo, ilikuwa Poland pale, ile kambi Wayahudi walifanikiwa kutoroka na kuwaua baadhi ya askari wa Itra. Ile kambi Itra aliifunga. Kwa Mungu ile eneo lote la shetani likafungwa, mahali pao hapakuonekana tena. Unaposema katika mwamba huu unajenga kanisa, milango ya kuzimu haitashinda. Haina maana shetani. Milango ya kuzimu ni zile tawala, falme, tabaka nne za utawala, mapepo, wakuu wa giza. Yaani kuzimu ni aina ya viumbe vya kimashetani. Yeye yule ni bosi sana, yule bosi sana. Ana matakataka yake huko, inaitwa milango ya kuzimu. Yesu aliiona milango ya kuzimu, akasema katika mwamba huu unajenga kitu, hii milango ya kuzimu haitashinda. Zile ni roho, ni viumbe wale ambao wameandaliwa kukushughulikia. Ndio. Ndio. Lakini maandiko yanasema walipohubiri injili sahihi, Yesu anasema nikamtazama shetani anaanguka kama umeme. Aliwatuma mitume wake 12 wakahubiri injili. Wakati wanahubiri habari njema, Yesu alikuwa akiwatazama kwa mbali katika ulimwengu usioonekana. Anasema nilimuona shetani anaanguka kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamsoma shetani wakati wa Musa. Watu wawili, nimalize hapo. Kitabu cha Samueli wa pili, wakati Mungu ameacha kuongea na Sauli, Na nchi inakwenda vitani, na Wayahudi walikuwa waingii vitani bila kuomba Mungu na kumsikia Mungu kupitia manabii wake. Ikabidi Samueli awaombe wasaidizi wake wamtafute mwanamke mpiga ramli, waende kwa mganga wa kienyeji anayejua kupiga ramli. Wakampata mama moja. Na Samueli katika utawala wake wote alisema popote akionekana mwanamke mpunga pepo auawe. Kwa wale wamama wale wapunga pepo wale walikuwa wanafanya kazi kwa siri sana. Lakini sasa Sauli utukufu umehama. Mungu hata akimuuliza Mungu hasemi tena. Yule mama akasema, mbona mtu huyu anayenioji ni kama Samueli, Sauli, asije akaniua. Akasema, mama, hamna shida. We naomba ingia kule kwenye milango ya kuzimu. Kwa sababu binadamu wana uwezo wa kufanya miujiza mengi sana wakisaidiana na majini. Ndio maana kila mahali kwenye mgango wa kienyeji kuna jini lazima. Na majini yana tabaka nyingi sana. Tabaka nyingi sana. Amen. Amen. Na ndio maana miongoni mwa nguvu za kuendelea kuwa mchawi au mganga ni kula nyama za watu. Hakuna asiyejua kwamba hakuna dawa nzuri sana ya mabaa haya, mabaa ya pombe haya, kama watoto wachanga wa tumboni wale. Unasikia kina mama wamezaa mtoto amefia tumboni. Wengine kawaida, sio kile ni uchawi, wengine ni kawaida tu. Lakini pia watoto wachanga ni dawa. Kuna mzizi wanachanganya, lakini na mtoto mchanga hivi hivi ya tumboni vile vile. Hata dawa ya mapenzi, ndio unajua kabisa ndugu yangu usio ukatumia dawa ya mapenzi. Sasa huyu mama kwa sababu alikuwa ameshiba ile maroho machafu ya shetani, aliweza kuingia shimoni huko ambako anasema Biblia inasema kwenye milango ya kuzimu, aliweza kupekenyua pekenyua. Akasema nimeshaingia, sema Sauli. Akasema naomba unipandishie Samueli. Yule Samueli aliyepanda sio Samueli utani, ni Samueli kweli. Nitaeleza baadaye. Sauli akamwambia mama, unaona nini? Akasema naona mtu mmoja mzee amejifunika shuka usoni, anapanda, naona tu kisogo, hajainuka bado. Akasema huyo ndio Samueli, niitie aniambie. Samueli akaletwa pale kwa hayo manguvu. Samueli akamwambia Sauli, kwani unanitabisha? Akasema kwa kuwa Mungu ameacha kunijibu kwa ndoto au kwa maono. Sasa nilikwambia nikiwa bado hai Mungu amekukataa, na hii vita hautaishinda. Na leo wewe na Jonathan mtakuwa nami huku niliko. Haleluya! Lakini habari njema ni hii, nimalize. Maandiko yanasema walimshinda shetani. Walimshinda kwa neno na kwa damu ya Yesu na kwa shuhuda wao. Ndio maana Yerusalemu ndani ya siku 10 ilikuwa haikaliki. Viongozi wa dini wakawaita Petro na Yakobo na Yohana ya kwamba tazameni, Yerusalemu inatikisika kwa ajili ya mahubiri yenu, mmejaza jina la Yesu kila kona. Petro akasema hakuna jina jingine chini ya jua isipokuwa jina la Yesu peke yake. Na kamwe kamwe hakuna mtu yoyote wa kutunyamazisha. Inawezekana kabisa shetani akamnyamazisha Lusekelo Anton, lakini hawezi kusimamisha injili. Maana maandiko yanasema mbingu zitapita, nchi zitapita, injili kamwe haitapita. Walikuwepo watu wakubwa sana kama kina John Kennedy. John Kennedy alitoa hotuba siku moja, Bill Clinton Kwa kijana miaka 21, hotuba pekee yake ya John Kennedy akasema iko siku kwa nguvu ya hotuba hii nitakuwa rais wa Marekani. Ndio. Ndio. Walimshinda kwa neno. Kwa neno. Na hawamuonei haya Yesu kabisa. Wanasema jueni wote enyi maadui wa Injili kwamba hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la mtu huyu Yesu. Saa 9, saa ya kusali, wanakwenda hekaluni kwenda kuabudu kama desturi yao. Kwenye mlango mzuri kuna mtu asiyetembea kwa miaka 38, miguu imesinyaa, mishipa ya ufahamu haifanyi kazi sawa sawa kwa miaka 38. Walimshinda kwa neno la ushuhuda wao. Biblia yangu inasema hali Petro na Yohana hali wamejaa upako, hali wamejaa Roho, wakasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini tuna jina lipitalo majina yote. Na kwa imani iliyo kwake yule, sikia msamiati huo, na kwa imani iliyo kwake yule, Bwana wewe, Bwana wewe, bila tashwishi, bila kumung'unya maneno, bila soni ya macho, bila kulazimisha muujiza, kusema tembea tembea, hey, tembea tembea tembea, unamuumiza huyu, bado hajapona. Akipona huyu anakimbia mwenyewe, muombee apone, acha kulazimisha hapa. Tazama hii maandiko yanasema vifungo vyake vikafunguka kwa dakika moja tu, na miguu yake ikatiwa nguvu. Afu wao hawakuendelea kumshangaa, wakasema simama, tembea, wakaingia hekaluni. Miguu yake ikatiwa nguvu, vile visugu vya ulemavu vikakauka. Jamaa akasema Petro, nisubiri. Anafuata yule mlemavu, nisubiri. Akaingia hekaluni mwenyewe, akirukaruka mwenyewe, akicheza, akiimba pambio na kumshangilia Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Na ile utaratibu wa ibada ile, maana ibada ina utaratibu wake, utaratibu ulivurugika. Mbili, walishindwa kudhibiti furaha ya huyu aliyepona, lakini pia kushangaa kwao kulifanya ibada isiendelee. Mtu mmemwona yuko hapo zaidi ya miaka 10, ghafla anaingia kanisani anatembea, mtaendelea kusema Bwana akae nanyi. Walimshinda kwa ushuhuda, walimshinda kwa ushuhuda na kwa nguvu ya damu ya Yesu. Na Mungu wetu ni yule jana, leo na hata milele. Hata leo tutamshinda. Hakuna jiwe litakaosalia juu ya jiwe. Narudia tena, hakuna jiwe litakaosalia. Habari ndio hii, mwambieni mkuu wa giza. Mzee wa upako anasema hakuna jiwe litakaosalia ambalo haitabomoshwa. Maana bado injili ya Mungu Baba ni mbichi, haijakauka, haija expire, haiko vile vile, ina uwezo ule ule. Cha msingi ni kuchaji tu. Ukichaji kiwango kinabaki pale pale.
Huo ndio mwaka ambao mtaona wachawi wanaanguka. Huo ndio mwaka ambao wale paka wa kichawi wakilia wow, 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 ya kwanza ya pili ataomba maji. Kwa ule upepo wa Roho Mtakatifu ambao utakuwa ukitembea kwenye majumba na makazi yenu, atalia mara ya kwanza, ya pili ataomba maji. Walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Yako mengi hapa sijayasema. Unaweza kumwambia mzee upako nini bwana? Maandiko yanasema, Petro, Paulo anasema kitabu cha Matendo 21. Anasema Mungu ameniita ili nimhubiri, ili watu waondokane na nguvu za giza. Nimhubiri ili mwelekeo wa watu uhame kwa shetani. Na sasa about time, mwelekeo wa kila mwenye mwili utaelekea wima huu aliko Jehova Mungu aliye hai. Wima huu. Yo yo yo. Yo yo yo. Ndio. Ndio. Ni wakati ambapo hata mkila vya kufisha, Mungu anisaidie, kwa bahati mbaya visikuzuru. Huyo shetani mkanyage, mkanyage, mkanyage. Mkanyage, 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 mkanyage. Mkanyage, mkanyage, mkanyage. Mkanyage, oh, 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 mkanyage, mkanyage. Huyo shetani mkanyage, mkanyage, mkanyage. Shetani ametamani kutupepeta, kutugawa, lakini Mungu Baba ametuombea na ametupa ushauri mzuri. Tukishang'oka twende tuimarishe ndugu zetu. Tukishauona mkono wa Bwana twende tuimarishe ndugu zetu. Ombeni sana msimkaingie majaribuni. Mwambeni Baba, tunakuomba usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu. Na Mungu aseme na maadui zako katika ndoto zao, awaonye usiku wa manane, wakilala awaambie, msiwe na maneno ya shari wala ya heri kwa Yakobo. Tazama, nitaweka utisho mbele yako, hayo mataifa makubwa unaoyaendea usiogope. Kumbuka nilivyomtenda Farao wa Misri, kumbuka nilivyomtenda Bashan mfalme wa Kaldayo, ndivyo nitakavyowatenda hao unaowakabili. Utakapotii na kuzingatia maagizo yangu haya yote, Nikwambie leo, tazama, utakuwa mtu wa kuhofiwa na kila taifa, na kila mtu atakayesikia habari zako atakuogopa, hata kama wataunda umoja ili kuchimbia mitego na mashimo. Tazama, hakuna silaha itafanikiwa juu yako. Na kila mwenye uwezo wa kuharibu, na kila mwenye uwezo wa kuharibu, na kila mwenye uwezo wa kuharibu nitamkemea. Hautazaa mapooza kamwe, wala kwako hakutakuwa na tasa wala atakayeharibu mimba. Hakika kukuongeza nitakuongeza, na kukuzidisha nitakuzidisha. Mimi ni niko ambaye niko. Mimi ni Mungu, na badala yangu hakuna Mungu mwingine, na kabla yangu hakuna Mungu mwingine. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Ulikuwa wa thamani machoni pangu sana, ndio maana nimekuruhuku, nimekufunga mshipi wa dhahabu kiunoni, na jina jipya nimekupa asiyejua mtu yoyote. Asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, panono na nchi unaoiendea maisha yako ya kesho ni maisha ambayo yatazungukwa na milima, maisha yaliyojaa asali na maziwa, na maadui utawatafuta na kamwe hautawaona. Kauli ya Abrahamu kama mwangwi wa asubuhi itarudia tena na tena na tena na tena kwamba hakuna uganga wala uchawi. Nimetembea milima yote tena kwa sadaka za mashetani, nikitafuta uchawi wa kumzuru Israeli, nimeukosa. Maana Mungu wao anawazingira kwa kingo za moto wa malaika pande zote, pande zote, kuelekea Mamre, katika mialoni, katika shamba la Makpela kuelekea Mamre, kwenye mialoni ya Lebanon. Hapo ndipo baba Abrahamu alilala, mzee wa siku, mzee sana, ameshiba siku pamoja na heshima yake. Ile baraka inayofanana na dhahabu ya Ofir, hakika yake itakuwa na mimbari hii, itakuwa na wewe. Tunanusa sana, tunapepesa sana macho. Amesema Paulo, hatukosi kufahamu fikra za shetani. Tukishindwa kujua fikra zake atatushinda. Kwa kuwa leo nimemuumbua ngaa kwa sehemu, huu ni mchakato wa kuelekea kudhibiti ufalme wake. Hatufanyi kazi ya injili kama watoto, na hatumfahamu kwa habari za kuokota, siri zake zote zimo humu. Na zaidi ya yote, aliye ndani yetu amesema bayana, hamna sababu ya kuogopa, hamna sababu ya kuogopa. Maisha ambayo mimi nimepitia, walipitia wengi walionitangulia. Kuna mahali shetani aliwadhibiti. Maandiko yanasema hata Musa alipokufa, mkuu wa giza alitokea pale pale. Musa amelala tu, mkuu wa giza huyu hapa. Yuda 1 anasema Akitaka yeye ashiriki maisha ya Musa, maana bado funguo hajanyang'anywa, bado paradiso haijahama. Nahitaji mazishi ya Musa nishiriki mimi, niendeshe mimi. Lakini Mungu akakataa kwamba sitaki hewa ya mashetani imguse Musa mtumishi wangu. Mikaeli, Mikaeli nenda. Nenda Mikaeli. Pale katika milima ile ya Moab pakaanza kubadilika. Ni mahali pa mashindano, ni kama Anahimu, viumbe wawili wasio na mwili na nyama wamekutana. Yo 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 wa Abrahamu. Mika akasema sina sababu ya kukulaumu kwamba uliasi mbinguni, sina sababu. Sina sababu kusema uovu wako, maana jina lako limebadilishwa, unaitwa shetani, maana yake mvurugaji. Sina sababu. Nimetumwa na message moja tu muhimu iliyojaa umeme. Nasema kwa mwili wa Musa Bwana kukemee. Huyu mheshimiwa sio tu alibaki anabisha, aliyeyuka. Yaani kitu kama mshumaa. Na Mika kwa ruksa ya Mungu akauficha mwili wa Musa. Mpaka leo hakuna anayejua Musa alizikwa wapi. Wanajua tu eneo lile, lakini kaburi lake mpaka leo. Mpaka leo Biblia inasema. Hallelujah. Hallelujah. Yo yo yo. Shalom, shalom. Asante kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza muita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Yamegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo. Utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako. Na hapo njia panda utaliona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likielekeza mahali kanisa lilipo. Na upande huo huo bango lilipo utaona madereva taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako. Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni, na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani.
Kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.